Wakati mashehe zetu wanazungumza, mimi sikuwa katika kumwangalia Nabii Allahi Muhammad, nilikuwa naangalia vitu tofauti sana. Ulimwengu wetu umesogea na umesogea, umepiga hatua za kimaendeleo, maendeleo ambayo yamewafadhaisha vijana na wazazi na walimwengu wenyewe, mpaka wanauona huu ulimwengu yanayotokea kana kwamba yasingehitaji Mungu, kwa sababu yanafanywa na wanadamu. Mfano, maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia, hasa ya kompyuta. Ukienda kuiangalia maendeleo ya sayansi ya kompyuta na yanayofanywa na kompyuta, unaweza ukasema hapana, walounda kompyuta wana akili na uwezo hata kuliko Mungu. Kwa hiyo nubuwa, utume wa Nabii Allah Muhammadin huenda usiwe wa kweli. Sasa nikamchukua msemaji wa kwanza, kakaangu, ndugu wangu, nikamsikiliza. Nikamchukua msemaji wa pili, nikamsikiliza. Nikamchukua kakaangu yule wampendaye kule, Sheikh Omar, halafu nikamsikiliza na Sheikh Musaddiq. Nikasema tungefanya kama kile kisa cha Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, Rabbi arini kaifa tuhyi almauta awalam tu'min. Ibrahim, hivi huamini uwezo wa Mungu wa kufisha na ku? Hapana. Liyatma'inna qalbi, nahitaji tu utulivu wa nafsi yangu na imani yangu kwako Mungu. Akaambiwa washukue hawa, fasurhunna, waweke kwenye jabali, thumma du'hunna yatinaka saa. Achana na Musadiki na Omari na mwenzake, ungewachukua watu wengine katika miji mingine na amsari za Kiislamu, ukawapa mada hii hii ya leo katika utaratibu huu huu wa leo, wangekisema sawa na mashehe wetu wanne. Manake nini? Mishkati nubuwa na isalatu shar'i na masdari shar'i inaonekana kuna ukweli na ulioota mizizi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asitaka Uislamu, asitaka kuuamini Uislamu, tuna uhakika naenda motoni, uhakika usio na wasiwasi. Haiwezekani hawa walikaa kwa nyakati tofauti na mahali tofauti, wakiishi katika miji tofauti, lakini kila walichokisema kwa namna moja nyingine kilikuwa kinachipuka kwenye asili moja, wa huwa al-Quran wa nubuwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakati nyinyi mnamwangalia Nabii Allah Muhammad, nilikuwa naangalia ukweli wa haya maelezo yao kama maneno ambayo chimbuko lake ni uungu wa Mungu katika kuumba. Watoto wetu wanaenda kupambana na mazingira yasiyomtambua Mungu, yanayomkanusha Mungu. Lakini sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vile inavyosomwa, ikichimbuliwa na kutolewa na ikifanyiwa istimbat kama hii waloifanya vijana wetu hawa, inaonyesha kuna muumba na kuna mtu alitumwa kuja kuwaokoa wanadamu katika kitambo fulani, fatarat min zaman. Sasa tumekuja kusikiliza sauti ya Musaddiq, Sheikh Umar na Sheikh zangu na Sheikh Muhammad, au tumekuja kusikiliza vitu tufanyie istimbat Tufanyie tafakuri wapi tunaweza tukatoka na kizazi chetu. Mi nadhani ukiondoka leo, tumesifiwa sana hapa sifa za Nabii Allahi Muhammad. Kama ingekuwa mvua nyote mmeroa, lakini msingelijua tone ambalo limewaroenaisha la Sheikh Musadiki au la mwenzake, maana wote wameshusha mvua isiyokuwa ya kawaida. Bi ayi qatratin min almatari, kwa tone lipi la mvua wewe ukaroa nalo? Nadhani kwa kupitia Nabii Allahi Muhammadin na safari yetu tuwe na uwezo wa kubeba madogo madogo yanayotupeleka katika uombezi wake na maskani na pepo. Mmoja akalisema, wamesema karibu wote hawa wamesema ashafii shafaatul udhma, na ikasogezwa na kasida hapa, ana ahlu ana ahlu ana ahlu. Nimewasikia hapa vijana wangu wa Kadiria, tumsaidieni Nabii Allahi Muhammad, kazi yake iwe ndogo. Tutamsaidiaje Nabii Allahi Muhammad? Nilikuwa nawaambia juzi msikitini pale, man salla alayya ashara wa man salla alayya ashara, atakayesema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin mara ngapi? 10 asubuhi. Wa man salla alayya ashara, wakati gani? Jioni. Kuntu shafia lahu yawm alqiyama, wallahi nitamshika mkono asiunguzwe na moto wa jahannama. Sallu ala nabiyikum. Sisi tunataka kwenda kwa Nabii Allah Muhammad. Kazi yetu, tariq, njia ya kumfikia Nabii Allah Muhammad ni kumsalia Nabii Allah Muhammad asubuhi na jioni. Hatumsalii Nabii Muhammad. Kwa kweli hamsahau kutia MB, lakini mnasahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu. Kuna kazi iliyokuwa rahisi ya zaidi ya kumsalia Mtume asubuhi unapoamka na jioni unapoenda kulala. Halafu yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallam aje akushike mkono. Mwenyezi Mungu huyu majambo yake hayakukamilika, na muombea na Nabii Allah Muhammad ndio yeye, hakuna mwingine. Si tunaelewana? Hilo moja. Mashehe hawa, kama kuna kazi kubwa sana aliifanya Nabii Allah Muhammadin pale Maka na Madina, za kwanza bali muda wote, ni ujenzi wa tabia, ambapo makafiri vita yao kubwa ni kwenda kubomoa tabia za vijana. Vita inayopiganwa kubwa ni kuziharibu tabia za vijana. Lakini kazi ya mwanzo na kubwa aliyoifanya Nabii Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ujenzi wa tabia. Sheikh alisema, sijui nani, lamma suilat Aisha radhiyallahu anha kaifa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qalat kana khuluquhu al-Quran. Mnajua Qur'an maana yake nini? Kitu chenye kusomwa muda wote. Na Qur'ani moja ya sifa yake muhaiminan ala alkutubi samawiya. Qur'ani imebeba taarifa za vitabu vyote vilivyotangulia. Maana yake hawa watoto wanatakiwa wabebe taarifa nyingi na maarifa makubwa ya dunia yao na akhira yao ili waweze kukabili mazingira yao. Kwa kufanya hivyo tunaweza tukawa tumeitafsiri vizuri sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hawa hawapendi kusoma, vichwa vyao vitupu, vikisukumwa na picha tu za video hawako, wakisukumwa tu na ngono hawapo, wakisukumwa tu na pombe hawapo, kwa sababu vichwa vyao havijabeba ile muhaiminan kama sifa. Tuna kazi ya ujenzi wa tabia kama tunataka kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tabia ni kitu kisichokamatika, hayatun rasikha fi nafsi, ni tabia ambacho kimejengeka katika nafsi ya mtu, tena kiko katika hali ya juu, kinaonekana kama alivyokuwa. Ukimuona Muhammad yule anakuja, unamuona mtu mpole, yule anakuja mtu mwema, kwa sababu sifa haijifichi. Hayatun rasikha fi nafsi almuslim. Ukimwona mtu mwema ana sifa zake, ukimuona alama zake. Muhammad wakimuona tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposimamishwa asinge Maka, katika baadaye tukapata mkataba wa Hudaibia, makafiri wakatoa mtu mmoja kwa jina lake alikuwa, lakini ilikuwa na maana ya yusrun, wepesi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yule yusrun, mambo ishakuwa rahisi. Na kweli bwana, baada ya kuja yule akazungumza kina Uthmani wote wakapatikana na kila kitu, na Waislamu wakarudi wakanyoa pale pale, wakaja hija au umra kwa mwaka uliofuata. Suhaili, aiwa, alikuwa ni Suhaili. Na Suhaili ni nini? Kitu chepesi. Suhaili mina sahlun, si ndivyo? Sasa tafuteni majina ya watoto wenu. Mtaanza kuangamiza majina na majina magumu nyie. Mtoto anaitwa jina lenyewe linaitikia. Suleiman, Abdurrahman, Qasim, Abdillahi wa na mengineyo. Ninachotaka kusema kwenda kuitafsiri na kuona maisha ya Nabii Allah Muhammadin ni ujenzi wa tabia. Niishie kwa neno hili ambalo nililiona katika vitabu vya elimu na lilaliona kama ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum ilayya majlisan yawma alqiyamah ahasanukum akhlaqa. Sikilizeni vizuri kwenye hadithi muichukue. Inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum ilayya majlisan yawma alqiyamah ahasanukum akhlaqa, hakika yule ambaye atakuwa karibu mno na mimi kwa mimi kumpenda yeye, lakini nyumba yangu hii nyumba yake iko pale kule yauma alqiyama, ni yule atakayekuja na tabia njema, ni yule atakayekuja na tabia njema. Tungeuchukua muda wote mpaka asubuhi, wangemaliza muda na wasingemaliza kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa niaba ya msikiti wetu, wakati tunaufungua na kujenga msikiti huu, tulitamani sana uwe zaidi ya hapa, wala hatujafika. Si ukubwa. Sha'nun fil Islam laisa bikibar. Uislamu hauangalii kitu kwa sababu msikiti kubwa. Maana ya program na shughuli zinazofanywa msikitini pale. Aina hii ya shughuli na nyinginezo ndo tulizitamani ziwe zinatokea katika msikiti wetu. Na Na mimi nilivyoangalia waumini wa msikiti huu, mmerudi nyuma sana na uwezo wetu tulioanzia katika kuufungua na kuendeleza huu msikiti.